Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom.
Na ndio maana Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno la Mungu likiwepo kama taa, kazi ya taa ili kutembea wakati wa ulimwengu wa giza huu, tumulike. Kumbe hapa kuna kisiki, kumbe hapa kuna nyoka, kumbe hapa kuna shimo, kumbe hapa kuna jiwe. Unapita kwa uangalifu, unaendelea na safari yako ya imani. Amina. Kwa sababu ni muhimu sana tuongoze na yeye ili tusijikwae njiani. Kuna andiko lingine pia katika Isaya 63, wanaandika, naweza kuandika mstari wa 13, sababu hiyo ya kwamba Mungu atuongoze ili tusijikwae njiani. Lakini ya pili, tunahitaji tuongoze na yeye ili tusipotee njiani. Ni rahisi kupoteza mwelekeo, kupoteza ile lengo la kuitwa kwetu na mwito wetu. Ninyi wengi hapa ni wasomi, mnafahamu ndege inaposafiri inahitaji kuongozwa, na inaongozwa hapa chini, hapa ardhini. Ndio maana kuna katika viwanja vyote kuna mwongoza ndege zote, hata za Ulaya zote lazima ziongozwe. Na ndege ikishindwa kuwasiliana huyu anayeongoza hapa chini, inakosa mwelekeo. Tulisikia juzi kuna ajali imetokea ndege moja huko Ngorongoro, mnafahamu, wote 11 wakafariki. Na kiongozi wa ndege alisema tulipoteza mawasiliano na hawa watu, maana yake hakuna mawasiliano tena, kwa sababu hiyo ndege ikakosa mwelekeo, ikaenda ovyo, na ikakosa mwelekeo, ikadondoka, ikaua watu. Kwa sababu hiyo ni muhimu katika safari ya wokovu tuongoze na Mungu na neno lake na Roho wake Mtakatifu ili tusipotee njiani. Twaweza kupotea njiani. Nimesema kila wakati katika kusafiri kwetu hapa duniani kama Wakristo, kama watu wa Mungu, kama waliookoka, ni kama kusafiri baharini hapa. Wote wengine mmekwenda hata Zanzibar, ukifika hapo katikati ya maji, wakati mwingine unaanza kuona maji na mawingu na mbingu zimeungana, na wakati mwingine huwezi kujua wapi mashariki, wapi magharibi, wapi kaskazini, wapi kusini. Na ndio maana huwa kuna ile dira inaongoza hata wanaendesha wanaosafiri kwenye meli huko baharini, ili wasije wakajikuta wanazunguka tu wamekosa mwelekeo. Inaonekana karibu kona, yani inaonekana mbuga yote ni tambarare, hata huwezi kujua. Na walizuia kutengeneza barabara katikati ya Serengeti na kwenda Loliondo pale katikati hakuna barabara iliyojengwa kabisa, wanapitaka tu kwenye mbuga. Kwa hiyo wakajikuta watu kumekucha saa, walitoka saa 9 au saa 8 Loliondo wanakwenda Arusha, wakajikuta wanazunguka kwenye ile mbuga kila wakati mpaka kukacha asubuhi, wamepoteza mwelekeo, hawaelewi wanaenda wapi, hawaelewi wanakwenda wapi, mpaka kukacha asubuhi hawajui wanakwenda wapi. Maisha yetu ni vile vile, tunaposafiri duniani, Mungu ametupa neno lake na ametupa Roho wake Mtakatifu ili kutuongoza tusije tukapoteza mwelekeo, tukapoteza njia, tukaenda ovyo. Ndio maana neno la Mungu lipo, ndio maana Roho wa Mtakatifu yupo kutuongoza namna gani tuendelee katika safari ya imani. Mungu anataka kutuongoza ili tufike salama. Mungu anataka kuyaongoza wewe ufike salama, usifike na kilema, usifike umejeruhiwa, usifike umevunja mguu, usifike umepoteza mwelekeo. Hapana. Mungu anataka ufike salama katika safari ya imani. Ndio maana Mungu ametupa vitu hivi vyote kuyaongoza maisha yetu ili tuweze kufika salama. Tusipokubali hatuwezi kufika salama. Mungu ametupa neno lake, ametupa Roho wake Mtakatifu. Na ndio maana hata tunakutanika asubuhi ya leo namna hii. Kila Jumapili nyumbani tunakaa, tunataka kusoma neno la Mungu, tunataka kumsikiza Roho Mtakatifu ili atuongoze katika maamuzi yetu, katika kukata shauri kwetu, katika kupanga mambo yetu, ili tusije tukakata kupanga mipango yetu ovyo ovyo. Tukipanga mambo yetu sana uongozi wa Roho Mtakatifu wa Bwana, tunaenda vizuri kabisa katika safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuitia. Tunahitaji uongozi wa Mungu ili tuendelee kusimama katika lile alilotuitia. Nataka kusema tena nikimalizia ya kwamba Mungu amemwita kila mtu hapa na kusudi lake la kufanya. Katika Timotheo ya pili sura ya kwanza mstari wa 9 imeandikwa, alituokoa kwa kusudi lake yeye. Mungu amekuleta kanisani hapa, ana kusudi la kukuleta hapa. Amekuita wewe uwe mtu wake kwa sababu ya kusudi lake.
Na kuna utumishi Mungu amekuitia, kuna mpango Mungu amekuitia, kuna mpango ambao Mungu anataka utimize kwa kuwepo kwako wewe duniani baada ya maisha yako ya wokovu. Lakini bila uongozi wa Bwana utabaki miaka 20 kanisani, umeokoka, lakini hujui Mungu amekuitia nini. Huna mwelekeo, hujui kusudi la Mungu la kukuleta katika wokovu. Miaka yako itapita ovyo ovyo bila kujua Mungu amekuitia nini, kwa sababu wakati mwingine hata wewe ni mtu unaiga. Unaiga, unarukia kile, unarukia hicho, unarukia ile, unarukia ile, hata hujui kabisa Mungu amekuitia nini. Unajua mtu akiwa na iga iga ni rahisi sana hata kuacha. Watu wakimsema vibaya, watu wakichipa kumtia moyo, watu wakianza kusema mimi nitaviacha hivi vya kwao. Mimi nitaacha. Kwani mimi nafanya nini? Nitaacha. Anaanza kutishia, mimi nitaacha kufagia hili kanisa. Nitaacha kupanga viti. Maana ulijiingiza kwenye utumishi ule. Lakini ukijua hapa Mungu ameniita, watu wakusifu, watu wasipokusifu, unajua mimi nipo katika mpango wa Bwana, unaendelea mbele. Hutafuti sifa za watu, hutafuti pongezi za wanadamu, ingawa pongezi ni za muhimu, lakini unatafuta zaidi Mungu siku moja aseme, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu katika yale madogo niliyokupa, ingia katika furaha ya Bwana wako. Amina. Tukiongozwa na yeye tunabaki katika yale Mungu aliyotuitia. Nimekuwa nikitoa mfano nikimalizia. Mimi nimechunga ng'ombe na wengine wachache hapa wamechunga chunga ng'ombe. Nilikuwa kijana nichunga ng'ombe kule kwetu nilikozaliwa. Na ng'ombe unachunga, tuko na ng'ombe karibu 50 mpaka 100. Jioni unapowarudisha wale ng'ombe unakuta yale ng'ombe majike wanaanza kukimbia mbio huku wameinua mikia kurudi nyumbani. Wanakimbia kabisa. Na madume nao wanajiunga kukimbia katika safari hiyo. Wanaenda, wanaenda, na unakuwa rahisi sana kuwarudisha nyumbani, maana wanakimbia huko wameinua mikia yao, wanakimbia na furahi kurudi nyumbani. Na unajua kwa nini wale majike wanakimbia? Wanaenda maana wamekumbuka watoto, wanataka na kuwanyonyesha watoto. Wakifika kila jike anaanza kunyonyesha mtoto wake. Madume walioingia kwenye msafara ule kwa kukimbia bila kujua, wanabaki waking'ang'aa macho, maana walirukia msafara usiowahusu. Mungu atusaidie ili tusirukie msafara usiotuhusu, tusije tukaanza kung'ang'aa macho bure, tubaki katika ile Mungu aliyotuitia na tumalize mwendo vizuri. Mungu awabariki maneno haya. Amen.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.